Wanaokufikiria vibaya hawajajua Bwana alikuwazia mema. Biblia inamtaja mtu mmoja anaitwa Balamu, amekodiwa akaende kuchafua maisha ya Israeli. Biblia inasema akiwa njiani, anapofika na laani, Baraki anamuuliza mbona hujawalaani? Anasema nitamlaanije aliye barikiwa? Jambo la kwanza, kila utakapokuwa umeketi popote duniani, kama kweli unachokitumikia umethibitisha ni cha kimungu, elewa wanakuwazia mabaya, Mungu anakuwazia mema. Cha pili, natamani upate na hii pia. Namba 2, cha pili, itakutesa kwa muda, lakini mbele itakuwa na furaha. Nisikie. Hiyo dhiki, yale mabaya, kule kufinyaliwa, kukataliwa, vitakutesa kwa muda, mwisho itakuwa furaha. Kataa usikatae, haya waliokuwazia mabaya yatakutesa kwa muda. Utaingia ibadani, ulikuwa na watu 500, utakuta watu 30. Moyo utakuuma. Ni kweli, lakini mwanangu, nisikilizeni. Kama kazi unayofanya ni ya Bwana, itakutesa kwa muda, utafurahi maisha yako yote. Walimtesa kwa muda ndani ya gereza. Alikufa akiwa waziri na mifupa yake wakaibeba wao. It will pain you for time, but listen, ni ya muda, itapita. Namba 3, hutofika mwisho wako haraka. Hautofika mwisho haraka. Ni kweli unatamani watu 6,000 hawa hapa, lakini kama ni ya Mungu haitakurupuka. Kama biashara ni ya Mungu haitaibuka kama mabua. Itakuwa na process, itakuwa na mienendo. Kuna namna utaonekana. Paulo anamwandikia Timothy anasema kuendelea kwako kuwe dhahiri mbele za watu wote. Wiki hii utakuwa na hichi, wiki hii utakuwa na 10, wiki hii utakuwa na 30, wiki inayofuata 50, mwezi unaofuata 100, mwaka unaofuata 200. Matokeo yake watakuwa milioni 100. It won't be quick. Itakwenda taratibu na itajaa. Sikuwahi jua kama mimi nitaacha kupiga biti kwenye ibada. Nimeimba kwa kupiga miguu na Mama Jide na Mama Gudi wale pale. Tunaimba Yesu ni Bwana. Na nyimbo za miaka ile zilikuwa ni zile nyimbo mwamba mwamba mwamba. Mama Gudi hapa anacheza, kipindi hicho mgongo haujawa na uzee. Mwamba mwamba anacheza kabisa. Mama Gudi huyu. Siku hizi mara ya mwisho kumuona hapa sijui ni lini. Anakuja anakaa, anasikia wakina Neema anasema hey, kwa raha. Haitakwenda haraka, itakwenda taratibu ili ujenge misuli, ujenge misuli, ujenge kuta, ujenge vizingiti mpaka ufike katika eneo ambalo Bwana anataka ufike. Haitakwenda haraka kabisa, na utafika kwa kipindi Mungu anachokitaka. Na mara zote Bwana atahakikisha umefika katika mazingira bora. Mwisho, Mungu atatumia mabaya uliyopita kutangaza mema ya Mungu. Utajikuta unapozidi kuhubiri, hutokuja kuhubiri, hutomshauri mtu hujamsimulia habari yako. Kuna mtu mmoja alikuja kwangu. Kuna mtu mmoja alikuja kwangu, dada mmoja alikuja hapa kanisani. Akaanza kunisimulia mapito yake na mwanaume wake. Kazungumza sana. Sasa wakati anazungumza nikabidi nimwambie, dada, na kuomba nikusimulie kidogo. Uko tayari? Akasema yeye. Nikamchukua, Elia njoo. Elia mwanangu njoo. Njoo huku rafiki. Wakati huo Elia na miezi Mwaka mmoja na miezi sijui mingapi. Yule dada alikuwa akinieleza mume wake amemtelekezea watoto wawili, mtoto mmoja ameondoka, amepata mwanaume mwingine, hana muda, anataka achukue kitoto akitupe aendelee na maisha yake. Nikamuita, nikambeba Elia huyu nayemuona, nikaanza kumsimulia. Mwambia dada, unamuona mtoto huyu amenyonyoka nywele. Kipindi hicho Elia alikuwa na tumbo kubwa liko hapa, mabega imekaa hivi, hana pa kulala, anakula kwa mama Jide, anakwenda kwa mama Gudi. Hawa wote wamelala na huyu mtoto, nyumba za hawa zimelala na huyu. Yani hakuna pa kumlaza Elia. Huyu anajua, anaweza kukusimulia kwamba katoto wake nilikuwa natoka nyumbani na kuja nako kwa sababu mama yake hata kapa chakula na raza madhabahuni na hubiri na maliza, ninaendelea kubeba hichi hapa. Nikamwambia dada, unamuona huyu mtoto? Unamuona huyu na tumbo hili na nywele zimenyonyoka? Mama yake amekamata mkono amerusha nje kwenye mvua, tumeokota. Kurushwa kwa mama yake hakujambadilisha mtoto huyu asiwe mwanangu. Bado niko naye nanywesha uji. Hapo nimeagiza uji na kanywesha. Baada ya kumsimulia yule dada, nikwambie yule mwanae yuko naye na mume karudi, wamerudiana. Sikia, ni kweli unapita pito la mume wako amekuacha na watoto. Komaa, ni la muda. Ni la muda. Kuna watu unasikia anakuja na kusimulia maneno magumu. Kuna mtu mmoja alikuja kwangu hapa akanisimulia akasema, mimi bwana, unajua wewe, mimi mwanamke yule siwezi kuishi naye, yani ananisumbua kwa sababu mali za kwao nyumbani kwao. Nikamwambia kaka, kaka funga mdomo. Kaka nakuomba funga. Tena wewe una bahati, wakati unamuoa nyumbani kwao walikutuza wakawapa pamoja vitu. Ngoja nikusimulie ya kwangu. Amba mimi nilitoka kule Kibondeni nikaja kuanza huduma Membe Saba. Unajua nani? Keni huyu mnayemwona anadondoka hapa. Kamwambia nilitoka nyumbani kuja kuanza huduma hapa Membe Saba. Sina pa kukaa, sina pa kuishi. Unaniona mimi sasa hivi na kitumbo hiki kimenenepa, nimekuwa na kitambi. Ninaishi kwenye nyumba aliyojenga mke wangu. Upako hauji, mimba habebi. Nikamwambia mwenzangu, wewe una nafuu. Sasa wewe angalau mlichangia hela za harusi ndo mkajenga nyumba. Mimi wa kwangu nimekuta ameijenga. Hajai acha kuniita mume wangu. Wewe unaogopa nini? Alimuomba msamaha mke wake. Hapa. Siku hizi mwenzangu, siku hizi wanakuja wote mkesha. Tunawaona wote usiku. Wale ni kwamba hata kuongea nyumbani walikuwa hawaongei. Kuna watu ukishajua ya kwao unaweza ukaenda ukasema sirudii. Kuna mtu unapita unaliona ni kubwa, lakini ungejua nilionayo utaacha kusema una mapito. Kuna mtu umekaa hapo, najua watu wamekusaliti, wamekuacha. Nikikusimulia ya kwangu alafu ninavyokuwa na furaha katika hayo, unasema kumbe hili nalohubiri. Yani simama katika hilo ulilonalo, katika huo ubaya unaouona Mungu atautumia akupe mema. Alitumia ubaya wa Yusufu aliyotendewa akamtengeneza akawa waziri. Aliutumia ubaya wa Hamani akamfanya Mordekai akawa waziri mkuu. Aliutumia ubaya wa wasihiri na waganga walioutwanga kwa ajili ya kumuua Daniel akamfanya akawa waziri mkuu. Waliutumia ubaya wakapanga wazee wa Sanhedrin, na wazee wakasema hapana, huyu kijana aitwaye Yesu atatumaliza na watu watamfuata yeye tumuue. Hawakujua katika ubaya huo kijana chokoraka kiziba ataokolewa. Kwa ubaya wa kumuua Yesu nimeokoka. Kwa hiyo huo ubaya unaouona wamepanga, nataka nikwambie wewe uliyebeba ubaya, huyo uliyembebea ubaya, Bwana atatumia ubaya wako huo huo, atamtengenezea kitu kikubwa, na utabaki chini, atakuwa juu. Na ndio sababu najua walikusudia kwamba hatutakuwa, walitufukuza tukala majalalani. Leo kabla ya chakula tunaulizwa unatamani kula nini? Yule niliyekuwa na kwenda na chambua kwenye mavinyesi, siku hizi kabla sijala inatangulia kamvoi ya kwanza, baba Bwana asifiwe. Na haisemi Bwana asifiwe, wanapiga na magoti, baba Bwana asifiwe. Ulikuwa unajisikia kula nini? Ya, yule aliyekuwa anatafuta kwenye majalala leo anaulizwa nataka nini? Nataka nikwambie, umeubeba ubaya kwa ajili ya watoto wa jirani yako, kwa ajili ya watoto wa shemeji yako, lakini saa inakuja Mungu atatumia ubaya ule, atageuza ukawe mema, halafu wao watasimama mbele na wewe utabaki nyuma. Utashangaa asubuhi yao imepambazuka, hawaitwi tena chokola, wanaitwa Mheshimiwa Bishop Kakiziba. Hawaitwi tena wewe uliye mwizi, wanaitwa dad. Sayaje bro, aliyewaza ile nyumba isiishe, ubaya ule umekukutanisha na viongozi wazuri. They intended evil, but God intended good. And he made him to be a king. Na Yusufu hakuficha, alilazimika kujifunua kwa kaka zao. Anasema Mungu amenifanya kuwa baba kwa Farao. Hey! Sikia anavyosema. Anasema Bwana amenifanya nikawe baba kwa Farao. Amenipa nikawe mtawala katika Misri. Na vyote vilivyoko hapa nikisema vinakwenda, nikisimama. Sikia, walikataa usiolewe na yule bwana. Ngoja nikwambie, Mungu anajua. Kama ni la Mungu, wageuze wasigeuze litakwenda. Simama chini tumuombe Bwana tuagane. Shika jirani yako mkono, mwambie walioyawaza walikosea. Shika mkono mwambie walioyawaza walikosea.